Jambo kubwa la pili, unajua unaweza kujadili uchumi unakuwa, lakini kuna vijenzi, kuna mambo yanayoshadidisha na yanayoonesha ukuaji huo wa uchumi unaweza kuonekana vipi. Moja ya mambo ni kwamba serikali lazima ikusanye mapato. Kwa hiyo katika miaka hii mitatu tena, kama kuna jambo serikali yetu tukufu imelifanya kwa kasi na tutapaswa tuendelee kuona misingi yake ili tuliendeleze, basi ni ukusanyaji wa mapato. Sasa hapa nisikae sana, mnafahamu kwamba tumetoka wastani miaka mitatu iliyopita tulikuwa tunakusanya chini ya trilioni 1 kwa mwezi. Nafikiri ukiangalia zile takwimu wakati fulani ilikuwa bilioni 800, 810, kwa hiyo lakini wastani unakuja kwenye 850. Sasa kuna jedwali hapo tunaonyesha kwamba nchi yetu imemove kutoka kukusanya takriban milioni 850 kwa mwezi, kwa kweli tumekwenda mpaka trilioni 1.3. Na kuna mwezi mnafahamu tulifika mpaka trilioni 1.5, nukta sita, karibu mara mbili ya tulichokuwa tunakusanya miaka mitatu iliyopita. Kwa hiyo na katika eneo hili nisisitize tena, hatujafika. Hatujafika. Lakini tunapaswa kujiona tuko mahali fulani. Kwa hiyo katika eneo hili tena niwapongeze Watanzania popote walipo kwa niaba ya serikali kwa kuchangia. Wengi wamelipa kodi, wameonyesha mwamko. Hatujafika sana, lakini walau tumeonyesha uwezo wa kuendelea katika kipindi hiki.